Asante, asanteni sana. Leo nina furaha gaya mithili ya kibogoyo aliyeota meno msimu wa mahindi ya kuchoma kupata fursa na nafasi hii ili niweze kuzungumza na vijana wenzangu. Kama mjuavyo, vijana sisi ndisi uti wa mgongo wa taifa hili la Kenya. Vijana ndiyo tumaini na msaada wa kesho. Vijana ndiyo viongozi wa leo na kesho. Na nataka kuambia vijana, tafadhali, tafadhali msikate tamaa, kwa sababu mara mingi vijana wanakata tamaa hasa kwa sababu ya changamoto zinazowakumba. Ni kweli vijana tumesoma hadi chuo kikuu, tuna shahada, wengine wana diploma na wengine wana vyeti, lakini changamoto ambayo tunayo, kazi bado imekuwa ni balaa, na wengi wamefanya jitihada sana ya kutafuta kazi, lakini kila wakati hawafaulu. Milango ya maofisi wamebisha sio haba, lakini kila wakati wanaambulia patupu tena pakavu. Na ingawa inasemekana ya kwamba atafutaye hachoki na akichoka keshapata, vijana kama vile binadamu yeyote, wakati mwingine wanachoka, wanakata tamaa na hata wanajidharau. Inabaki kuwa kitumbua cha vijana kimeingia mchanga, nacho kidagaa kimewaozea. Pale nyumbani pia wazazi na marafiki wanachangia pakubwa vijana kukata tamaa. Ndugu, dada na mazingira wakati mwingine yanafanya vijana wakate tamaa. Majirani nao wakati mwingine wanatazama vijana, wanawaambia eti wao hawana bahati. Vijana, nataka leo niwaambie ya kwamba yale mambo ambayo mnayoyapitia, kumbukeni kuna binadamu wanapitia mambo magumu kuliko hayo. Nimesikia hata vijana wengine wakiuliza, kina nini kizazi cha ukoo wangu? Wengine hata wanasema eti ni laana za babu zinawafuata. Jameni, vijana, nataka mnisikize vizuri. Kila kitu na kila jambo lina kusudi lake, na kusudi lako halikuwa uje uwasindikize wengine hapa duniani. Kwa hivyo usilie sana kijana mwenzangu, yafute machozi yako sasa. Kumbuka, hata baada ya giza kingi hatimaye kutapambazuka. Huu sio wakati wa kulia, kulalamika, kunungunika au kujidharau, lakini ni wakati wa kusimama na kujiimarisha kibinafsi. Ukweli ni kwamba kuna kitu na kuna jambo ambalo unaweza lifanya tena vizuri zaidi na ujiendeleze kimaisha. Vijana, tuna mikono, tuna nguvu, tuna afya, tuna maarifa na mawazo mengi sana. Huu ndo wakati wa kutumia vipawa vyetu kuweka misingi ya maisha yetu, na ikumbukwe ya kwamba hata safari ya mbali huanza kwa hatua moja, na hata mwanzo finyu baadaye unaweza panuka ajabu. Kwa hivyo vijana, tuviweke vipawa vyetu kwenye vitendo sasa, iwe ni ukulima, biashara, usanii au hata upishi. Anza kufanya jambo ambalo unadhani litakufaa zaidi na jambo ambalo unadhani utalifanya kwa ustadi zaidi, na usingoje kupata maelfu ya pesa ili uanze. Anza na hiyo 50 yako, anza na hiyo 100 yako. Kumbuka kuna wengine walianza chini sana na tunawajua, tunayo mifano miongoni mwao ikiwemo Daniel Ndambuki, ukipenda Churchill, mwanasiasa Mheshimiwa William Samoei Ruto, msanii Timothy, ukipenda Njugush, miongoni mwa wengine wengi. Kwa hivyo vijana, tukumbuke, hautajulikana kwenye taifa nzima la Kenya kabla bado haujajulikana kwenye kijiji au mtaa wa kwenyu. Kwa hivyo anza kuweka bidii ili uweze kujulikana kwenye mtaa wa kwenyu. Na huu ni mwito na pia mwaliko kwa kijana 001, kwa vijana wengine ya kwamba Tuanze hii safari ya kujiinua na kujiimarisha kimaisha. Mimi hapa kijana 001 niko tayari. Je, wewe? Tafadhali tusikate tamaa.